Yes, of course, miongoni mwa historia ambayo imeandikwa barani Afrika ni pamoja na hapa Tanzania kufuzu timu mbili, nikizungumzia timu ya Young Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambapo ndio timu ya kwanza kufuzu, lakini pia timu ya pili hapa Tanzania ni Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. By the way, timu mbili Afrika ndio ambazo zimefuzu, nikizungumzia kwamba kwa Tanzania timu mbili zimetoka za kufuzu kuelekea robo finali. So katika nchi nyingine ni timu moja moja tu ambazo zimetokea kufuzu. Lakini pia Tanzania imeandika historia yake ya pekee, mapacha wawili, watani wawili wamefuzu, nikizungumzia Young Africans na Simba Sports Club. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Niko hapa kukupa orodha ya timu yote iliyofuzu, lakini pia kwa story ya CAF ambapo imetrendi sana kwa siku ya jana kuhusu swala zima la uchawi. Sasa hawa ni wanaume 8 tu barani Afrika waliotinga hatua ya robo fainali. Jambo zuri kwa Tanzania ni kuwa imeingiza timu mbili na ndio nchi pekee iliyofanya hivyo. Wanaume waliofuzu ni hawa hapa chini. Yes, namba moja ni TP Mazembe Englebert kutoka Congo, DRC Congo. Sasa timu nyingine ambayo imeingia ni Petro de Luanda kutokea Angola, Esperance de Tunis kutokea Tunisia, Al Ahly kutokea Misri, Young Africans kutokea Tanzania, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Namba 7 ni Simba Sports Club kutokea Tanzania. Namba 8 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Hizo ni timu ambazo zimeingia katika kinyang'anyiro cha robo fainali kuelekea nusu fainali na kuelekea fainali yenyewe. Ni timu 8 tu ambazo zitapigana kipasavyo katika hatua ya hapa na pale. By the way, ni kung'ang'ania ligi ile, nikizungumzia ligi ya mabingwa ama nikizungumzia kombe la mabingwa wa Afrika. Imekuwa ni furaha tele kweli kweli kwa timu ndani kuingia. Sasa tuachane na story hizo, mbele nitakuwekea full update na kinipea matukio ambayo yametokea katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa siku ya jana, ambapo kuna story imevuma sana na imekuwa ikitrendi sana katika mtandao wa kijamii na imekuwa ikichukuliwa bei serious kweli kweli. Bana, kuna post ambayo imetrendi sana, imepostiwa ikionyesha kwamba kuna uchawi ambao umetumika kwa siku ya jana, uchawi wa Simba Sports Club, lakini pia uchawi wa nikizungumzia Jwaneng Galaxy na by the way uchawi wa Simba Sports Club umeonekana ukiwa umemzidi Simba, I mean, ukiwa umemzidi Jwaneng Galaxy kwa siku ya jana ambapo kuchapika kwa 6-0. Ni jambo zito kweli kweli ambalo limetokea sana na limetrendi sana katika mtandao wa kijamii na limechukuliwa bei serious kweli kweli. So ni jambo ambalo la kushangaza kwa ukubwa wake. Sasa nikwambie kwamba imekuwa ni baraka tele kweli kweli na imekuwa ni hafla ambapo timu mbili kuingia katika hatua ya, nikizungumzia hatua ya robo finali, ni jambo jema kweli kweli. CAF wametoa tamko zito kweli kweli, na sababu kwa sababu imesemekana kwamba huenda ikafungiwa timu ya Simba kutokana na kutumia nguvu za giza, na tunafahamu kabisa sheria sasa hivi za mpira zimekuwa zikizingua sana kutumia nguvu za giza, so wanahitaji kwamba watumie kitu ambacho reality, ningezungumzia kwa maana kitu ambacho wamekizalisha wenyewe kwa ubora wao, kuto kutumia nguvu za giza. So nguvu za giza mkana zimetumika pale ambapo ikapatikana goli 6. So goli 6 za Simba Sports Club, lakini pia Jwaneng Galaxy wenyewe na goli 0. So ni jambo ambalo la kushangaza na limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa bei serious kweli kweli. So angalia video mbele ambapo nimekuwekea mashabiki wamezungumza. So ugomvi ulikuwa mwingi na mpaka kufikia hatua kupigana bana kati ya Simba Sports Club watani, lakini pia na Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nimekuwekea video mbele, tazame mwanzo mwenga kile ambacho kimetrendi na kimetokea sana katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Presenter Richi, subscribe kwa wingi, share, like na comment kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani.
Lipuli au Njombe Mji. Yaani wachezaji hata kugusa mpira, hata kutuliza mpira anashindwa. Umeshaona dakika 45 kipindi cha kwanza, dakika 45. Umeona kabisa fullback zote mbili zimehelemewa. Umeshanielewa? Kwa hiyo inaonekana kuna weakness, na mimi najiuliza hivi Jwaneng Galaxy Makirikiri mlifikeje robo final kwenye group stage? Kwa hiyo unafika hatua unakuja kuangalia kwamba jamani, kwa hapa tulipofikia hizi timu, hii michujo tu tunaangalia ndugu zangu, goli 6 nawapongeza, goli 6 na nawapongeza wameshinda. Nisikilize, Goli 6 wameshinda. Ni furaha kwa Watanzania, ni furaha kwetu sote, si ndivyo? Lakini ni lazima tuzungumze kwa nani? Kwa opponent. Umeona upande wa pili walikuwaje? Umeshanielewa? Hatubezi, ila kilichoonekana ni dhaifu kwa wapinzani. Umeshanielewa? Kwa sababu tungepata upinzani hata mngeshinda 6-0, si ndivyo? Mpira wangecheza, lakini unaona kabisa ni timu ambayo imeheremewa. Ndio maana nimesema hivi, TRA ya Kilimanjaro na Makirikiri ni majina utofauti wake, lakini viwango are the same. Kwa hiyo nataka nikwambie mbio za sakafuni, mbio za sakafuni, mbio za sakafuni, nisikilize. Mbio za sakafuni, nisikilize, usiogope dadangu, usiogope, hamna chochote. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa hizi kila mwana Simba amefurahi, kila mtu anazungumza, hakuna anayemzungumzia Mangungu wala Chanani. Kila mtu amefanyaje? Amefurahi.
Mchezaji Clatous Chota Chama kwa siku hii ya leo unaozungumza.
Nisikilize, nataka ni ngoja. Mimi ngoja niwajibu. Umeshanielewa? Clatous Chota Chama, best player in Tanzania. Ukizungumza wachezaji watatu wazuri Tanzania, Chama huwezi kumwacha. Namba 1 Pacome, namba 2 Aziz Ki, namba 3 Chama. Sikiliza, nisikilize. Ngoja, nisikilize. Tulia, sikiliza, ngoja. Natetea hoja. Ndio, tulia. Mimi ndo mbabe. Ligi Kuu Tanzania Bara naongoza mimi. Ngoja nizungumze. Mimi ndo bingwa wa FA, mimi ndo bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazungumza mimi. Nisikilize. Ngoja. Kwa fakti, tuzungumze fakti, tuzungumze fakti. Tusizungumze porojo. Tuzungumze dada, tusizungumze porojo. Tusizungumze porojo. Si wameleta hoja za Chama? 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 Ngoja nitetee. Kama mnataka mtetee, chukua mic zungumza. Umeshanielewa? Mimi nimesema hivi, katika wachezaji bora Tanzania huwezi kumwacha Chama. Umeshanielewa? Na ukisema uarenji, namba 1 Pacome Zouzoua, namba 2 Stephane Aziz Ki, namba 3 Clatous Chota Chama. Kwa nini? Chama zidi ya ASEC Mimosas alikuwepo pale Paso na alikuwepo kule Ivory Coast. Chama zidi ya Wydad alikuwepo hapa na alikuwepo kule Morocco. Chama zidi ya nani? Ya Jwaneng Galaxy Makirikiri alikuwepo kule Botswana. Alifanya nini? Ameotea mechi leo, ameingia kwenye mfumo mechi moja ndio Chama amekuwa mzuri. Pacome Zouzoua, nisikilize. Pacome Zouzoua amempiga bingwa wa klabu bingwa Champions League Al Ahly, amemfunga goli moja pamoja moja. Ameenda kumpiga Medeama. Umeshanielewa? Tusikilize, si fact, tuzungumze fact. Amekuja kumpiga Belouizdad katika viwango bora, bingwa wa Algeria, bingwa wa Champions League Belouizdad, ambaye bingwa mara 4 wa Algeria mara 4, tumempiga hapa. Kwa hiyo ninaposema leo dada yangu, nasema hivi, ngoja nimalizie. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Leo kila mtu analalama, kila mtu anazungumza la kwake. Wana Mamelodi, wana Al Ahly, wana Petro Atletico. Sisi tunaweza tukapata ASEC Mimosas. Ndio maana nimesema hivi, tumaini la wana Tanzania sasa hizi ni Yanga. Tumaini la Watanzania ni Yanga. Sisi tunaweza tukampata ASEC Mimosas. Sikiliza, ngoja nimalizie niondoke. Tumaini la Watanzania kwa sasa, tumaini la Watanzania ni Yanga. Sisi tunaweza tukampata ASEC au Petro Atletico, na sisi tunavyocheza Yanga leo mmeotea, mmempiga hapa nani TRA. Hii inaitwa TRA ya Botswana, TRA ya Botswana hii.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie. Wana Simba tusikilizane, wana Simba wenzangu. Nataka niwaambie ni kitu kimoja. Kabla ya mechi ya Simba, kabla ya mechi ya leo, walikuwa wanaongea vitu vingi. Mara sijui watakuja tena watatupiga hapa kwetu. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja. Wana Simba, sisi tumezoea.